Bana, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake apewe tu. Kwenye hili acha sisi pia tuungane na ninyi nyote ambao mmetoa pongezi nyingi sana kwa Zari the Boss Lady kwa vile ambavyo ameamua kuwa sasa hivi, yani huyu Zari wa sasa hivi ambaye mimi na wewe tunamzungumzia. Though Zari si mtu wa kuingia mazima, yani si mtu wa kuingiza maguu mazima kwa ajili ya kumpa pongezi, japo kwenye pongezi apewe, lakini nikukumbushe tu kwamba Zari ni mtu ambaye huamua pia kukuvuruga wakati ambao hujategemea. Nimewahi kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na maisha ya Zari the Boss Lady, ikiwemo mabadiliko ya Zari, namna ambavyo anazidi kukua. Sijui, labda ameona mambo mengi ya ujana ameyafanya, so anastahili kubadilika. Kama Zari the Boss Lady ataamua kubadilika mazima sasa hivi na kuishi haya maisha ambayo yamewavutia mashabiki zake, itakuwa kitu poa sana, kwa kuwa naamini mambo mengi ya ujana Zari the Boss Lady ameyafanya, japo anasema duniani huwezi kumaliza mambo yote, kila siku kuna jambo jipya. Zamani ya kukua na mashisha haya, sasa hivi hiyo lifestyle limefikia huko. Ni mfano tu kwamba huwezi kumaliza starehe zote hapa duniani, kila siku tunakuja na mambo mapya. Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram sasa hivi pale ukipita tu kama mpita njia, mimi niseme hivyo, utakutana na mabadiliko makubwa sana ambayo ameanza sasa hivi Zari the Boss Lady. Labda ni vile ambavyo anaishi na Bwana Shakibu sasa hivi. Inawezekana huu ndio mfumo ambao wameamua kuufanya kwenye maisha yao sasa hivi. Moja kati ya tabia mpya ambayo Zari the Boss Lady anaonekana nayo sasa hivi ni hii ambayo anaifanya kila anapoamka asubuhi, ikiwa haikuwa kawaida yake before. Unajua ni nini? Ukimtazama Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye huenda ana kila kitu ambacho kinaweza kumpa kiburi na akaamua kuishi maisha ya anasa zilizopitiliza. Ila utagundua Zari ni moja kati ya wale kina mama ambao sometimes pia wana hofu sana ya Mwenyezi Mungu. Anafahamu kuna Mungu. Tiffah Dangote akiwa kama mtoto wake wa kike wa kwanza ambaye watu wengi walikuwa wakifuatilia tabia zake, alionekana pia akisisitizwa na mamake mzazi Zari mara kadhaa. Kila anapoamka asubuhi, Tiffah alikuwa akiomba kwa Mwenyezi Mungu. Mashabiki walisema tunaliomba hili liwe live kabisa kwenye maisha yake, liendelee, isiwe kitu cha kufanya kwa msimu eti pale ambapo unataka kumweka kwenye Instagram account. Mwenyezi Mungu hazijui hizi mambo za Instagram account. Yapo baadhi ya mambo tunayapa ukubwa sana hapa duniani na tukiamini yanatuheshimisha, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni vitu vidogo sana. Hivi unafikiri kuna umuhimu wowote wa Mwenyezi Mungu kuelewa wewe unachokifanya kuhusu Instagram? Niliache hili, nikisema nilielezea sana itakuwa bonge moja la story. Kwenye Instagram account ya Zari the Boss Lady sasa hivi, kama unamfuatilia vizuri utagundua amekuwa mtu wa kusali sana. Kila kuitwapo asubuhi, Zari the Boss Lady sasa hivi anashare na sisi moja kati ya video akimuomba Mwenyezi Mungu baada tu ya kuamka asubuhi. Huu ni utaratibu ambao mara nyingi tumekuwa tukisisitizwa hata na wazee wetu. Kwenye hili mimi niseme Zari the Boss Lady ameplay part kubwa sana ya yeye kuwa kioo cha jamii. Tumesisitizwa mara nyingi sana na wazazi wetu, hata huko makanisani, misikitini. Jitahidi kila ukiamka asubuhi, zungumza na Mola wako, zeni ingia mtaani, nenda kapambane na maisha. Yapo mambo mengi Mwenyezi Mungu atakuepusha nayo, na maybe hata ulikuwa huyajui. Jitahidi kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Kwenye hili pia nitumie nafasi hii kutoa mfano. Yapo mambo mengi huwa tunayasikia, lakini kuna watu wana ile tabia ya kusema kama ilipangwa ilipangwa tu. Jitahidi kuachana na hako katabia. Ukijiweka karibu na Mwenyezi Mungu, vipo baadhi ya vitu ambavyo vitakuepuka mapema sana. Mwenyezi Mungu yupo karibu na watu wanaojiweka karibu na yeye. Huu ni mfano wangu tu, kwa sababu nimeiona pia kwenye moja kati ya mashabiki akiwa ameiandika hivyo. So punguza kuishi kwa mazoea. Mwenyezi Mungu anakuwa karibu na watu wenye tabia ya kujiweka karibu na yeye. Punguza kuishi kwa kusema eti kama ilipangwa ilipangwa tu. Kauli hii ni nzito kidogo. Mwenyezi Mungu yupo karibu na watu wanaojiweka karibu na yeye. Hivi ndivyo Zari the Boss Lady ameamua kuishi sasa hivi. Ameamua kuwa karibu na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakuwa karibu na yeye kwa sababu ameamua kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu. Zari tumuombe aendelee kuishi haya maisha. Mashabiki wengi wamempongeza. Pongezi mingi pia kutoka hapa hapa Hot Chamber kwa maisha ambayo Zari unaishi sasa hivi. Mimi ni Samba, hii ni Hot Chamber. Nikujuze tu, unaweza kuandika kile ambacho upo nacho sasa hivi kutokea kwenye hiyo kichwa yako kwa kurasa za Hot Chamber right now, tukaenda sawa. Mimi kujua unachokiwaza bila wewe kuniandikia itakuwa ni hamna kitu.
Asante sana, endelea kuitazama Hot Chamber hadi wakati mwingine.